Swali kubwa hapa ni moja tu, ni la maji. Kweli si kweli? Sasa leo litapata ufumbuzi. Kama halitapata ufumbuzi, basi nitaiahirisha miaka yangu 30 ya kuwa mbunge. Na atakayenisababishia kuahirisha ni meneja wa RUWASA wilaya ya Magu. Kabla sijaahirisha nitalala naye mbele kabisa.
Sasa Mheshimiwa Mbunge, kwa vile upo na manager yuko hapa, amekuwa akinipiga sana danadana, na mara nyingi tu sipati nafasi ya kuja kuungana na wananchi kuambia haya, lakini tunafuatia kila siku, tunamsumbua kila siku manager wa RUWASA kila siku. Mara ya mwisho nilimwandikia message kabla hatujapanga ziara ya kuja hapa, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3. Nikamwambia itakapofika tarehe 15 mwezi huu, tumeshachoka na ahadi zenu, mje mchukue mitambo yenu ya maji muiondoe Nyashimba, tujue kwamba hatuna maji tu. Ndio bisa bakinja bakatwale. Kwa sababu hayana faida za kuwepo hapa muda wote, mwaka mzima yapo mabomba hapa, na wameenda mbali mpaka wameanza kuyachukua tena mabomba kuyapeleka sehemu zingine. Hatuwezi kwenda hivyo.
Changamoto. Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Magu, mnamo tarehe 19 mwezi wa 6 2020 tulipokea mradi wa maji RUWASA. Mhandisi wa maji wilaya katika mkutano mkuu wa kijiji alieleza na kuwapa matumaini wananchi kuwa mradi huu kama wataupokea na kutoa maeneo ya kupitisha mabomba na eneo la kujenga tenki litakalosambaza maji kijiji kizima, na tayari serikali imetoa matofali ya kujenga tenki hilo. Wananchi walipokea mradi huo na kukubaliana kutoa eneo bure, na kwa haraka halmashauri ya kijiji iliamua kununua eneo la kujenga tenki kwa gharama ya shilingi 200,000 ili kazi ya ujenzi wa tenki iendelee. Kazi ya ujenzi wa tenki iliendelea na tenki lilikamilika, na walionufaika na tenki hilo ni wananchi wa kijiji cha Ichobela. Wananchi wa kijiji cha Nyashimba kwa masikitiko makubwa wanamuomba meneja wa maji RUWASA arudishe fedha iliyotumika kununua eneo la tenki.
Kama wananchi walinunua na ule mradi hauwasaidii hata kidogo. Mimi nimeuliza kwa mwenyekiti kwamba pale kwenye booster maji mengine yanasukumwa kwenda Nyashimba, mengine Ichobela, akasema hapana. Ndio maana wameandika kwenye risala yao kurudishiwa shilingi 200,000. Hili tunalisemaje? Kwa sababu walinunua wao ardhi, walipaswa wanunue watu wa Ichobela. Hili tunasemaje sasa? Nalo ni kero, tutapata shida. Tunyamaze sasa kidogo.
Mheshimiwa Mbunge, swala la ardhi sisi huwa tunapewa na kijiji, na bahati mbaya sikuweza kupata kwamba ilikuwaje wakanunua. Inawezekana nilikuwa kwamba wajenge tenki pale kwa ajili ya hapa, lakini hawakujenga.
Ila walichokosea kutuambia sisi Wanyashimba tugaramike alafu wanufaike wengine. Hilo ndio kosa. Tumezungumza mimi na Mpandalume kwa sababu wale wa Ichobela ni wapiga kura wetu. Sisi tumeamua tuwachangie. Mimi nitatoa 100,000 na Mpandalume 100,000. Hizo hela zitangulie kwenye mchango mtakaoanzisha wa kuwezeka zahanati. Tuko pamoja? Kwa hiyo zitapungua kwenye mchango wenu. Dore hama noto hamongo. Tutazirudisha hizo. Na tuseme kabisa kwamba tutayazuia maji kwenda wapi? Ichobela. Naomba mtueleze ukweli. Hawa wakina mama hawa wameshazeeka, wamezeeshwa maji. Hawa ni wasichana wadogo hawa. Yakija maji wanang'aa. Kwani si kweli wakina mama? Eleza bwana. Hatujapata changamoto kama hii kule kote tulikotoka. Mtaalamu wako nadhani atakueleza.
Mradi wa maji wa Nyashimba uko kwenye vitabu vyetu, Ya kwamba unatakiwa utekelezwe, na mpaka sasa huu mradi wa Nyashimba ni ukarabati, sio ujenzi mpya. Kwa hiyo huu ni ukarabati. Kwa hiyo kama ni ukarabati hamwezi kwenda ile kwa haraka kwa haraka. Kwa hiyo swala lililobaki lililokuwa limesalia ni kwa ajili ya kuunganisha kwenye DP zetu. Hilo swala limechukua muda mrefu, ni swala la mfumo. Mimi hapa sina hela, nikitafuta hela lazima niandike niweze kupeleka mkoani. Kwa hiyo limechukua, tukataka tununue kwa mfumo. Sasa hivi huko kwenye ununuzi tunatumia mfumo mmoja unaitwa TANEPS. Kwa hiyo ulikuwa bado umesumbua. Kwa baadaye hadi kwa mkuu wa wilaya, lakini tukakubaliana kwamba mtu ataomba fedha kwa ajili ya kuweza kununua hivyo viungio na kuweza kuunganishia wananchi maji. Kwa hiyo swala hilo limeshafanyika na tangu jana kazi imeanza kufanyika, na leo tuna matumaini kwamba kesho tutakamilisha. Tutakamilisha kesho. Lakini swala lingine lililobaki, kwa sababu mradi huu ni wa ukarabati, lazima
Nyashimba oye! Unajua Daudi, unajua kwa nini wanaguna? Hawajawaona wanaotengeneza. Wangewaona, umesema jana, leo, kesho utakamilika. Wangewaona wasingezungumza hawa, wasingebisha. Wametengeneza wapi sasa? Tueleze tu, kwa sababu wananchi hao wapo.
Jamani, hakuna waliowaona watu wanaotengeneza? Hata sasa hivi wako pale pale kwenye mwembe, nendeni mkaangalie, wapo. Na mimi kabla sijaja hapa nimepita pale. Kwa hiyo hata mimi kabla sijaja hapa nimepita pale. Kwa hiyo kule kwenye chemba ya kutokea kwenye tenki kuja kwenye ile bomba jipya ambayo tumeanza.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba
Lakini leo tunaunga pale kwenye mwembe kwa ajili ya kuingiza maji kwenye hizo DP zetu. Pale watu kabla sijaja hapa na mimi nimepita tangu asubuhi, wapo watu wanafanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo tutashirikiana na watu wa MWAUWASA, kwa sababu hii Nyashimba iko chini ya eneo la MWAUWASA. Kwa hiyo tumeongea na watu wa MWAUWASA, itabidi tujaze maji kwenye tenki. Tukishajaza maji kwenye tenki tutest hizo DP. Kwa hiyo tukiunga pale kwenye mwembe, tukiachia maji manake anaenda kwenye DP. Kwa sababu mradi ni wa ukarabati, lazima tuangalie wapi panavuja, wapi hapavuji. Kwa hiyo hicho tutakifanya. Tumekubaliana na watu wa MWAUWASA tutajaza maji siku ya Ijumaa.
kuja kushuhudia maji yanapanda. Yaani sisi kama yanapanda Ijumaa tuwepo tu Ijumaa yapande. Ya Kigoma tuone yamegoma. Tutakusaidia hata kwa wananchi hawa.
Sawa mkuu.
Kama tumeanza asubuhi mkutano na mpaka jioni tunamaliza, tunashindwaje kuja asubuhi? Mtuambie tu kama ni saa 5 maji yanapanda, ya Kigoma tuwaeleze hayo yamegoma, tufanye nini?
Kupandisha maji tunapandisha wakati MWAUWASA wanasukuma maji. Kwa hiyo ni kabla ya saa 6. Kwa hapa asubuhi tutapandisha maji kabla ya saa 6. Kwa hiyo tuseme kwenye saa 2, saa 3 tutaendelea kuwa tunapandisha maji kule.
Unajua kuna vitu kwa kweli nyinyi wataalamu wakati mwingine huwa mnatuchanganya. Unajua mradi ule wa zamani wa Magu, Nyashimba ilikuwemo. Mlipokuja kudesign, hata kama sio wewe ukuwepo, ndio wataalamu wale wale. Mlipokuja kudesign Nyashimba tena mkafanya nini? Mkaiacha kwenye mradi mpya. Tusingekuwa tunapiga kelele leo hivi. Sasa tumesema muukarabati, bado tunasuasua. Unajua mimi nilikupigia simu mwezi wa pili, nilipita hapa na kwenda kwenye msiba Muria ya kule Muria, nilikupigia simu nikakueleza kwamba mbona Nyashimba mabomba bado yako nje. Ulinieleza hilo la viunganisho. Sasa tunakosa imani.
Tunakichonganisha chama chetu na wananchi. Unajua, nisikilize vizuri. Unajua sisi Daudi tunakueleza ukweli. Wengine hatuna hata CV. CV yetu ni kujaa tu kura kwenye box. Mimi nikiacha ubunge naenda kuajiriwa wapi? Natetea kabisa nafasi yangu hapa. Sasa mimi nikubali. Tukubali mheshimiwa. Ijumaa si wanapandisha. Tuwepo kuanzia saa 4. Unasikia Daudi?
Sawa.
Tuwepo kuanzia, kama kuna mapungufu tuyaone mapungufu.
Sana.
Nikiwezekana tia timu hapa ishughulike kwenye matatizo hayo. Serikali ya kijiji ipo. Unajua ni raha sana sisi kuwa tunasimama tunakupongeza. Ni raha sana. Hatufurahii viongozi kusutwa mtendaji wetu wa serikali mbele ya wananchi. Hatufurahii. Waulize wote hao tumetembea nao. Sasa wanasema diwani ataganda, atakonda, ataganda. Sasa Ijumaa sisi tuwepo. Daudi, tunakuomba Ijumaa sisi tuwepo. Kama sitakuwepo mimi, katibu wangu atakuwepo hapa. Sababu Ijumaa tunakwenda kupokea ukomo wa bajeti. Lakini diwani atakuwepo hapa. Na abanase bakobiho. Unaona hawa wana hali mbaya. Na maji ndio maendeleo. Weka wataalamu, rudisha hapa. Kwa swala sasa hivi mmeshamaliza, mnasubiri TANESCO tu. Si ndivyo? Hebu warudishe hapa watu. Kama kesho wanaendelea, mwenyekiti yupo. Wazunguke naye, atakuwa anawapa taarifa. Wakimwona wananchi anazunguka mwenyekiti, wanajua kweli kazi inaendelea. Tuko pamoja? Basi kakae.